Kumekuwa na malalamiko sana na upatikanaji wa vibali vya kazi kiasi ambacho kinakatisha tamaa baadhi ya wawekezaji katika nchi yetu na hasa katika jiji letu na jimbo letu la Arusha mjini. Mimi nikasema kuna baadhi ya vitu vingine kama ni changamoto za kisheria ni vitu tukaziangalie vizuri tukienda bungeni. Mimi nitatoa mfano mdogo. Kumekuwa na hoja zinajengwa kwamba wageni wakiwa wengi inasababisha Watanzania kukosa ajira. Sasa hili jambo lazima tuliangalie kwa umakini zaidi. Tusipoweka mazingira rahisi kwa wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania, hata wewe Mtanzania hutapata hiyo ajira ambayo naizungumza. Leo mwekezaji akiwekewa mazingira rahisi akasema anaajiri watu 100, tunaweza tukamwekea condition, bwana wewe katika watu 100 unaoajiri hawa, pengine sisi tutakupa vibali vya watu 5 au watu 10 wawe wageni, lakini hao 90 au 95 wawe wa Tanzania. Na vile vibali vitakuwa na masharti ya kawaida. Maana mwingine atakwambia kwamba sasa huyo mtu unayemwajiri lazima awe na degree. Sasa anakwambia kuna mtu kule nje hana degree lakini ana utaalamu wa mashine hii ambayo mimi nimeileta kwenye kiwanda changu Tanzania. Na hata kama siku hii mashine ikiharibika, atakaye service ni mimi, sio serikali. Mimi ninamuamini huyu mtu, japokuwa hana degree, lakini kwa hicho cheti alichokuwa nacho au kwa uzoefu aliokuwa nao anaweza karekebisha hii mashine yangu. Kwa hiyo naomba kibali ni mwajiri ili mashine yangu iwe salama, mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Unamwambia hapana, kibali huwezi kupata kwa sababu hiyo sifa ambayo unakuwa nayo na Mtanzania pia anayo. Lakini masuala ya biashara inataka trust. Mimi leo nina mtaji wangu wa bilioni 5, nikisema namweka mtoto wangu pale ndio awe finance manager, nikisema namweka mke wangu hata kama hajasoma, nadhani that is my business. Natakiwa pia nipewe uhuru wa kumweka mtu ambaye naamini akikaa pale, naamini biashara yangu itakuwa salama. Lakini kikubwa kwenye kulinda ajira za Watanzania, tukubaliane kabisa, kama ni nyinyi mpo watu umeajiri watu 100, sisi tunakwambia ajiri wa Tanzania 95 au 10 tuletee, au 5 tuletee watu ambao unadhani wewe hawa wakiwepo kwenye biashara yako, biashara itakwenda vizuri zaidi. Kwa sababu bila ya kuweka utaratibu ambao uko very clear, unaleta confusion nyingi sana kwa wawekezaji. Na baadhi ya watu ambao hawana nia njema na nchi yetu wanatumia confusion hizo ili kuwaaminisha watu kwa mazingira ya uwekezaji ni magumu katika nchi yetu. Na tumeona kwamba Mheshimiwa Rais wakati anafungua bunge hili la juzi amesema kabisa kwamba kipindi chake cha awamu ya pili cha miaka 5, moja ya sekta ambazo ataziwekea msisitizo mkubwa ni pamoja na private sector ambako ndo wawekezaji wako huko. Tumeona hata TIC ambayo haikuwa ofisini kwake miaka ya nyuma, amefanya maamuzi ya kuihamishia ofisi ya Rais. Lengo lake ni kwenda kuondoa vikwazo vyote ili mwisho wa siku wawekezaji waweze kuja kuwekeza na pasiwe na changamoto nyingine ya aina yote. Lakini unapotunga pia sheria au taratibu, unasema pengine huyu tutampa kibali cha kwanza, tutampa kibali cha pili, kibali cha pili kikiisha inabidi mpaka apate kibali tena cha mtu fulani. Sasa mazingira kama hayo ndio yanaweka ugumu kwenye maeneo ya biashara. Tuweke tu utaratibu ambao ni very clear, ambayo kama unataka kuwekeza Tanzania njoo uwekeze, lakini tuna formula. Formula zetu sisi, ya kwanza, ukiajiri watu 100 tutakuruhusu kuajiri wageni 5. Wawe na vyeti wasiwe na vyeti, cha msingi tu wafate sheria na taratibu za kuingia nchini kwetu na waweze pia kufata masharti na kulinda usalama wa taifa letu, lakini pasiwe na bureaucracy nyingine maeneo yote. Kwa hiyo na hili ni eneo ambalo tutalijengea hoja kwa sababu tunahitaji wawekezaji. Tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ameahidi ajira zisizopungua milioni 8 kwenye kipindi chake hiki cha awamu ya pili. Zile ajira zitapatikana kwa kushirikiana kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Ziko ambazo zitaajiriwa moja kwa moja kupitia serikalini, ziko nyingine zitapatikana kupitia mazingira mazuri ambayo yatatengenezwa na serikali, na wawekezaji watakuja kuwekeza na mwisho wa siku mambo yataweza kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo hilo ni miongoni mwa masuala ambayo kwa kweli tutakwenda kuyawekea msisitizo, na tunawekea msisitizo kwa sababu hata wageni wanapokuja, sisi kama taifa kwa namna moja au nyingine tunapata pia faida. Maana leo akija hapa mgeni kapewa kibali cha kazi, atahitaji kupanga nyumba. Wewe mwenye nyumba yako utapangisha mtu nyumba. Mtu akipewa kibali cha kazi atahitaji usafiri.
Akiwa na usafiri atahitaji dereva. Kwa hiyo dereva pia pale utaweza kuwa umepata ajira. Kwa hiyo ziko pia baadhi ya faida au manufaa ambayo tunayapata indirectly kupitia hao watu. Inategemea namna gani tunayatazama haya mambo. Kwa hiyo ni masuala ambayo nadhani tutakwenda kuyasemea, na ni imani yangu kwamba serikali itayapa kipaumbele kinachostahili, kwa sababu tunashiriki kushauri na sisi kama sehemu ya serikali, ili mwisho wa siku mambo yaweze.